Hadithi wanazuoni wametofautiana kuhusu usahihi wake, inasema kwamba Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anasema kwamba hakika mziki, wingi wa kusikiliza mziki unaleta nifaqi katika mja wa Allah, kama vile mvua ikinyesha inaotesha mimea. Ukisikia Lucky Dube, Fariazi, sijui nani nani, Lolilo, kadiri unatia ujue kwamba ni mbegu na imiminia maji ya unafiki inakuwa kwenye nafsi yako. Katika hikma za Allah subhanahu wa ta'ala, kumchukua Bob Marley mapema, kina Tupac Shakur mapema, angechukuliana hawa wengine kina Diamond, ili shetani hili ambalo linavaa msalaba, linakufuru Qur'ani, linakufuru maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, haliheshimu dini, haliheshimu mashekhe, haliheshimu misikiti, bal kila anapopata fursa anatumia istihza, kejeli kwa mashekhe, kejeli kwa mavazi ya kidini, kejeli kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na mashekhe walivyokuwa na njaa, Allah subhanahu wa ta'ala tustiri na njaa. Mishekhe inakwenda kwenda tu akiwaita huku nyamini, wanaenda kulia na kusoto, wanarudi. Na mpaka baadhi ya mashekhe siku hizi aka kijana kamekuwa twaghia, kamekuwa na kufuri sana, jeuri ya pesa, hata baadhi ya mashekhe wanaogopa kukasema ili wasiwavae kwenye vyombo vya habari au wasiwatukane na kuwachafua na kuwapunguza hadhi au kupunguza wafuasi. Dunia ya leo imekuwa na mitihani. Tunatoa darsa kwa kuchunga hisia za waumini, tusiwaguse wakachukia, wakaacha darasa zetu, wakaacha kutufuata, wasifate YouTube zetu, tushirikiane kwenye darasa zetu. Ukiwa daia, la an yahdiyaka Allahu bika rajulan wahida khairun min humur na'am. Daia tulia, ukiwa shekhe, ukiwa ustadhi, mtu mmoja akiongoka tu kwa ajili ya dawa yako ni bora kuliko kuwa na ukumbi wa ngamia, ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Mtu mmoja anaweza kuwa sababu ya kuingia peponi na watu wengi wakawa sababu ya kuingia motoni. Msighadhibike sana, msijisumbue na wingi wa watu. Hawa vijana kina Diamond, hawa kijana kina Harmonize ambao wanatumia miziki yao kwa ajili ya kuikashifu dini, kwa ajili ya kukejeli dini, hawatoe klipu za uchafu mpaka wavae kanzu na kofia na viremba. Hawataki kukebea dini, wakivaa makanzu ndipo wanakumbuka kuvaa misaraba, ndipo wanakumbuka kunywa pombe, ndipo wanafanya uchafu wote katika dini, ndipo wanaimba maneno ya kufur, ndipo wanaenda kuisifu kwamba wanaijua Biblia kushinda Qur'ani. Mjinga linasimama linaisifu Biblia, anasoma mistari ya Biblia, hana aya, kichwa unga, hamna kitu katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tumewajaza ndani ya simu zetu, tumewajaza ndani ya nyumba zetu, tumewajaza ndani ya TV zetu. Mashehe, kemeyeni mambo yanayopeleka kizazi chetu. Haya mambo ni mengi, na Waislamu someni dini yenu. Hamtoisoma siku ya Ijumaa. Hivi naona kila mmoja anatizama saa yake, lakini haya ninayoyasema, tukiambiwa kila mmoja atoe kodi ya simu hapa, tuangalie albumu zetu za miziki zimejaa kiasi gani. Ni hawa mabilis, mashayatini minal ins, maibilisi wa kibinadamu, kina Diamond, kina Tupac Shakur, kina Snoop Dogg, kina 50 Cent, kina Big Farious, kina uchafu gani. Lakini basi wangefanya miziki yao, wasije kuingia kwenye dini yetu. Vijana ambao wanajitahidi kuweza kugusa dini yetu kwa kutumia miziki na filamu zao, inabidi tuwapige vita ili tuweze kuihami dini yetu.